Kuelewa Bwana, tuko tayari. Sema nasi, sema nasi Roho Mtakatifu, sema nasi Mfalme Yesu, sema nasi tu kwa lugha nyepesi. Tuko tayari kusikia, tuko tayari Bwana, tuko tayari Ebeneza, tuko tayari Mwokozi. Sante kwa pendo lako la pekee, sante kwa neema yako uliyotujalia, sante kwa usiku wa leo Bwana. Bado tungali mahali hapa, bado nafsi zetu zinakutamani, bado tunatamani tukusikie, bado tunatamani tuendelee na wewe, bado tunatamani Bwana, siku kwa siku tunaendelea kusikia shauku ya kuendelea na wewe. Kamwe Bwana, kamwe, kamwe Bwana, tusisikie ukame, tusisikie ukame, tusisikie kukaukiwa, kutamani kuendelea na wewe. Lile bubujiko lako la kweli liendelee pamoja nasi, uendelee kutusemesha, uendelee kutuganga mioyo. Jehova, wewe uliyetuumba ili tukufanyie ibada, ili tukuabudu, ndiyo maana tumekuja. Haijalishi ni usiku, haijalishi ni wakati gani, tunakutaka tu wewe Mungu. Tungelitaka fedha, tungelitaka mali, tungelitaka vitu vingine Baba, hata anasa za dunia tungelizitaka, lakini tumekataa, tumeviacha Baba. Tumeona wewe unatosha, tumeona wewe unatufaa, wewe Bwana unatustahili. Sifa na utukufu ni vyako. Sema nasi kwa neno lako, tuko tayari kusikia, katika jina la Yesu Kristo, amen. Nimemwona anapendeza, nimemwona anapendeza, nimemwona, nimemwona, nimemwona anapendeza, nimemwona, nimemwona Yesu wangu. Asante
Yesu.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mwokozi Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi niseme tu hongera, hongera sana kwa kumpenda Yesu.
Na. Amen.
Hongera sana sana tena sana, na nikuombe tu uongeze bidii kumpenda Yesu. Amen. Na safari hii tutakuwa na mikesha sana, tutakuwa na mikesha mingi sana, haitakuwa tu Ijumaa. Amen. Tutakuwa tunatangaza mikesha mara kwa mara. Unaweza ukashangaa Jumatano inaangukia mkesha, unaweza ukashangaa Alhamisi inaangukia mkesha, unaweza ukashangaa Jumanne. Lengo tumtafute nani? Mungu. Anasema mtafuteni Bwana maadamu anafanyaje? Kuna muda utakuja tutamtafuta, kumbe hapatikani. Kwa kipindi hiki ambacho anapatikana, ni vizuri kumtafuta. Tuna fursa ya pekee sana. Siku moja nilikuwa naongea na rafiki yangu mmoja yuko kule Zanzibar, anasema kule bwana, mziki hautakiwi kusikika hata nyumba ya pili hapo, hata kama ni kanisani. Amen. Lakini sisi tunaongea na aliyelala anasikia, kwa sababu hatumtukani mtu. Amen. Tunazungumza maneno ya kuponya nafsi ya mtu. Amina. Kwa ni vizuri tutumie nafasi hii ambayo hata kama hatujaweka mkutano nje, tunafanya ibada ndani, bado kuna mtu anasikia.
Na juu ya ile nafsi hatutadaiwa kwa sababu imesikia. Amen. Aliniambia yani mnafunga proof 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 proof, yani kama vile mko studio, kumbe ni kanisani, ili sauti isisikike nje. Ni makanisa tu yale ambayo yameshapata nguvu, yale makubwa, na ni ya kuhesabu, ni ya kuhesabu. Yaani ukipata moja hapa, lingine unaenda kupata Shinyanga. Sio hapa unapata mawili yenye nguvu. Hapa lipo moja, lingine nalipata Shinyanga, na hapo ni Unguja, sio kule Pemba, Unguja ndio kuna makanisa yenye nini, yenye nguvu. Afadhali wanaweza wakawasha mziki siku za ibada, ila kwenye maombi mnawasha mziki kama huu, utafikiri mnatumia redio, sauti sivuke hata kwenye huo mti hapo. Ni neema tu. Amen. Tumwombe sana Mungu atusaidie, kwa sababu shetani hapendi. Usifikiri hayo yote ni akili ya binadamu, ni akili ya shetani, ili watu wasifikirie ile kweli ya Mungu. Kwa shetani anatafuta namna gani anaweza kuweka vizuizi ili mwanadamu asikombolewe. Amen. Yaani mwanadamu asipate nafasi ya kusikia habari za Mungu, kwa anabana, anaweza akaweka jambo hata kwa viongozi tu wa serikali, na wenyewe wanafikiri ni akili zao, kumbe hamna, sio akili zao, ni shetani anaingiza hilo wazo ili mwanadamu asikombolewe. Haleluya! Kwa ni vizuri sana ujipange. Safari tuna maombi sana, tutaomba sana sana. Amen. Tutaomba sana sana tena sana zaidi ya sana. Tutakuwa na mikesha isiyokalilika. Yaani itakuwa unashangaa tu, Jumapili tunatangaza, Jumatano kuna mkesha. Usishangae, maana lengo ni kuja kumtafuta nani? Mungu. Hatutakuwa na ile mikesha ya mazoea ya Kipentekoste. Tunakuwa na mikesha ya kumtafuta nani? Mungu. Bora tuje tuombe hata saa 6 saa 7 tuondoke, lakini tumemtafuta nani? Mungu, kwa sababu mchana watu wanapilika pilika nyingi. Amina. Watu wanapilika pilika nyingi. Basi tukimtafuta Mungu hata kwa wakati wa usiku, anaweza akazifanya zile pilika pilika zisikubane, ukawa na nafasi ya kuzungumza, nafasi ya kufanya jambo la nani? La Mungu. Amen. Kwa ujipange sana, kwa sababu tutakuwa na maombi sana. Tusome kile kitabu cha Hesabu ile sura ya 9, tuanze pale na mstari ule wa 15. Mstari wa 15, Hesabu 9. Nimekuwa na tafakari sana kuhusu Mungu, na tafakari sana kuhusu uwepo wa Mungu, na tafakari sana sana. Natamani mahali hapa pawe mahali pa makimbilio, sio tu Kahama. Niko nafikiria mambo makubwa sana. Nilikuwa najaribu kufikiri mchana, kuna gari zinatoka Lusaka, ni gari za kimataifa, si wanaita Yutong zile, sijui gari gani zile Lusaka, zinakuwa zimeandamana, zinaweza zikapita hata 10, zinaenda Uganda. Yaani watu wanatoka Lusaka wanaenda Uganda kumtafuta nani? Mungu. Wanaenda kwenye maombi wapi? Uganda. Basi nikawa najaribu kufikiri kwa kina sana, nikasema huyu Mungu angetujalia hiyo nguvu na huo uwepo, Huo utukufu, hizo gari siku moja zikunje kona pale Phantom, badala ya kwenda Uganda zije Father James. Inawezekana. Unajua naongeaga kama naota hivi ila siotagi, naongeaga kitu naona katika Mungu. Haleluya. Hebu soma.
Nitasoma kwa msaada wa Bwana kutoka katika kitabu cha Hesabu sura ya 15, sura ya
Sura ya 9 mstari wa 15.
Sura ya 9 mstari wa 15, neno la Mungu linasema.
Linasemaje?
Na siku hiyo maskani iliposimamishwa,
Na siku hiyo maskani iliposimamishwa,
lile wingu likaifunikiza maskani,
lile wingu la Mungu likaifunikiza maskani,
yaani hema ya kukutania.
Nyumba ya kukutania.
Wakati wa jioni likawa juu ya maskani,
Wakati wa jioni likawa juu ya maskani
mfano wa moto,
mfano wa moto, Mpaka asubuhi.
hata asubuhi. Ndivyo ilivyokuwa siku zote.
Ndivyo ilivyokuwa siku zote.
Lile wingu lilifunikiza kwa mfano wa moto usiku.
Lile wingu lilifunikiza maskani ya Mungu kwa mfano wa moto usiku.
Na kila lilipoinuliwa lile wingu juu,
Na kila wingu lilipoinuliwa juu
ya ile hema, ndipo wana wa Israeli waliposafiri.
juu ya ile hema, Ndipo wana wa Israeli waliposafiri.
Na mahali lilipokaa lile wingu,
Na mahali liliposhuka likakaa lile wingu,
ndipo wana wa Israeli walipopiga kambi yao.
Ndipo wana wa Israeli walipopiga kambi yao.
Kwa amri ya Bwana wana wa Israeli walisafiri.
Kwa amri ya Bwana wana wa Israeli walisafiri.
Na kwa amri ya Bwana walipiga kambi.
Na kwa amri ya Bwana walipiga kambi. Ubarikiwe mzee wangu, ubarikiwe sana. Haleluya,
Amen.
Hiyo ni tafakari inajaribu kufikiri mimi. Inawezekana siku moja gari zikatoka Lusaka zikapiga kona Phantom zikaja Father James. Inawezekana. Unajua Israeli walipochukuliwa mateka wakapelekwa Babeli, siku ya uhuru wao wanasema walikuwa kama wanaoota. Anasema Bwana alitutendea mambo makubwa, tulikuwa tukifurahi pale ambapo walituachia waliotuonea, tulikuwa kama watu waotao ndoto. Hivi unafikiri mimi nimelala naota? Au unafikiri hili wazo lilikuja nikiwa nimelala naota? Ninayatafakari makuu ya Mungu. Najaribu kufikiri kuhusu nguvu za Mungu, kuhusu ule uweza wa Mungu, namna unavyoweza kutenda mambo ambayo wanadamu hawawezi kutenda. Ni kumtafuta Mungu kwa bidii. Mungu akishuka mahali hapa, mahali hapa patatisha. Hautapaona pa kawaida, hautapaona hivi unavyopaona wewe leo. Unapaona pa kawaida kwa sababu pako kwenye levo yako, ila patakapoondoka kwenye levo yako paende kwenye levo ya Mungu, utapaona sio pa kawaida. Tulikuwa tukilitazama kanisa la Jangwani siku ya Jumatano, tukalielezea sana kanisa la Jangwani, tukaeleza namna lilivyokuwa limefika mahali fulani, tukaeleza ni kwa nini hawakurudi.
Tukasema ni kwa sababu njia waliopita ilikuwa hairudi. Amen. Watu wengi wameingia kwenye wokovu kwa njia inayoingia na kutoka. Kwa inawezekana tu kama mtu aliingia kwenye wokovu kwa sababu ya mchumba, unafikiri siku akimpata si anatoka? Kama mtu aliingia kwenye wokovu ili apate nyumba, ili apate mali, siku akipata, hiyo ni njia ya kutokea. Lakini wokovu wa uzima wa milele hauna njia ya kurudi. Amen. Wokovu wa uzima wa milele, ule ambao mtu ameamua iwe isiwe, hata nani akatae, siwezi kuuacha, hauna njia ya kurudi. Hata ukitaka kurudi unakosa njia. Amen. Siku moja Dathani na Kora wakataka kurudi, wakapanga njama, wakaandaa timu, wakakonvinsi watu, wakaligawa kundi. Wanataka kurudi wapi? Misri. Walipata njia ya kurudi? Waliambulia kufa. Watu wengi wamekufa kwenye wokovu, wamebakiza tu kufa mili, ila roho zao zimekufa. Ndio maana wanatafutiza nguvu za kutafutiza ili zionekane ni za Mungu, kumbe sio za Mungu, ni nguvu za mauti. Ndio maana wanaweza wakatumia hata mafuta ya maiti. Kuna jambo lina siri ndani yake. Haya maisha yanaendeshwa sio jambo rahisi. Haya maisha mnayoyaona, watu wana siri wamezibeba. Hivi sisi tumekuja kumwomba Mungu hapa, kuna watu wameenda hospitalini kuiba mafuta kwa nguvu nyingine, kuiba mafuta za marehemu. We hujui marehemu wamelala mle na wanalindwa, lakini wameibiwa na hamna mahali unaweza ukaona wametolea. Amen. Wengine wameenda kuiba vitoto vichanga hospitalini. Usiku huu sisi tunaomba Mungu, watu wanatafuta nguvu. Yaani wewe umelala, kwani hospitalini si pana walinzi? Na hawajui. Shanga mtu ameachiwa maiti tu, ananyonyeshaga maiti, nafsi yenyewe ilishaibiwa, katoto kako kuzimu kanatumikishwa. Mtoto ni heka heka, mtoto haeleweki. Wameacha nafsi nyingine ndani ya huo mwili. Mama ananyonyesha nafsi nyingine, nafsi ya mtoto wake ilishaibiwa kuzimu, inatumikishwa. Hiyo yote ni kutafuta nguvu. Bila nguvu huwezi kufanya kitu. Ndio maana tunamhitaji Mungu hapa, kwa sababu nguvu yetu ni Mungu. Sisi hatuna nguvu mbili, tuna nguvu moja ya Mungu mwenyewe ambaye akishuka hapa, anga hili usiku litaonekana kama moto unawaka. Biblia inasema ile hema ya kukutania iliyokuwa wakikutania wana wa Israeli walipokuwa na jambo lao kuhusu Mungu, walikutana na Musa pale hemani. Biblia inasema usiku kucha wingu lilikuwa limetanda, limefunika ile hema kwa namna ya muonekano wa moto. Tunamhitaji Mungu hapa. Pasiwe mahali pa kukatiza wachawi, pasiwe mahali pa kufanya matambiko. Amen. Unaweza ukawa umelala, kumbe hapo nyuma tu ya kanisa kwenye mti hapo kuna watu wanafanya matambiko, Maana hawaji kwa macho ya nyama. We ukiona kamganga kako hapo njia panda kanaogesha mtu mpaka watu wanakaona, ujue bado kachanga. Amen. Ujue bado kachanga, ni sana mwinjilisti bado mchanga, anabeba kaspika kama haka hapa, anaenda Phantom pale, anapiga injili, bado mchanga. Siku akikua sio wa kubeba spika kwenda pale, ni wa kuandaliwa mikutano mikubwa, amekuwa. Kwa kuna waganga hawaji kwa macho ya nyama, wanakuja katika roho. Unashangaa tu wametua hapo ti, wanafanya matambiko, wanapotea. Sasa wakija wakute wingu la moto limefunika mahali hapa, sio mahali tena pa matambiko, sio mahali tena pa kuangia, sio mahali tena pa vikao vya wachawi, ni mahali patakatifu ambapo watu wanakutana na Mungu wao. Inasema kwa amri ya Bwana Israeli waliondoka, na kwa amri ya Bwana waliweka kituo. Wewe unaondoka kwa amri ya nani? Wewe unafanya mambo yako kwa amri ya nani? Wewe unaamua kwa amri ya nani? Lazima ujiulize. Utatumia nguvu nyingi sana kufanya mambo yako kama amri ya Bwana itakuwa haipo kwenye mambo yako. Kwa mimi ninaamini 100% siwezi kutoa hata nukta. Siku moja watu watatoka Dar es Salaam wanakuja hapa. Hiyo ninaamini na hakuna anaweza kunibadilisha. Labda Pastor Isaac aseme tumevunja kanisa. Amen. Watu watatoka Sumbawanga wanakuja kumtafuta Mungu hapa. Watu watatoka Tabora, watatoka Kagera, watatoka Zambia, watatoka Malawi, watakuja hapa kwa neno la Bwana. Watakuja kwa sababu anayetafutwa ni Mungu kuliko kitu kingine chochote. Watu wana kiu na Mungu, wampate wapi? Ndio maana wanatapeliwa. Ile yote ni kiu ya kumpata Mungu. Mtu anaangukia pua, wanaibiwa mamilioni ya hela, wanaingia gharama kubwa, wanaishia kuuziwa mafuta. Oh, ashukuriwe Mungu kama atatulizia ashuke akae mahali hapa, watu waje wampate bure. Huyo Mungu tamuinua sana. Amen. Sio Mungu wa ujanja ujanja, sio Mungu wa utapeli tapeli, sio Mungu wa masharti ya ajabu ajabu. Yeye alipoponya alisema, enenda zako usitende dhambi tena. Kanisa la jangwani lilikuwa na neema ya pekee. Huondoki mpaka kwa amri ya Mungu, haukai mpaka kwa amri ya Mungu. Tunamtafuta Mungu kwa kiwango gani? Ifike mahali ukiingia hapa usikie harufu nyingine nje na ile ulikuwa unasikia ukiwa unakuja. Usikie uwepo mwingine kuliko ule uliokuwa nao nyumbani kwako. Ukiingia hapa ukutane na nguvu nyingine. Sio jambo rahisi, lakini ni rahisi sana kama tutakuwa tumezamilia kumtafuta Mungu. Ile hema ilikuwa kwa matumizi ya kuamua watu, kuwaelekeza watu mapenzi ya Mungu. Ndiyo matumizi yake. Haikuwa sinagogi. Na unajua ni kwa nini waliita hema? Ni kwa sababu palikuwa mahali pa dharura, hawajafika wanakoenda. Ingekuwa ngumu kanisa la jangwani kujenga hekalu jangwani wakati sio mahali pao. Amen. Hekalu linajengwa mahali husika.
Ndio maana unaona baada ya kufika Kanaani hawajengi sinagogi, wanajenga hekalu. Na Yesu hatuiti sisi ni masinagogi, anatuita mahekalu. Nyinyi ni hekalu la Roho Mtakatifu, sio sinagogi. Sinagogi ni la shetani. Anamwambia aje yule mchungaji wa pale, si Thiatira, si Filadelfia, anasema nimekupa hao wa sinagogi la shetani. Uelewa mdogo umesababisha watu wameingia pabaya. Ndio watu wanaanza kubishana, Yesu aliingia hekaluni au hakuingia? Yesu aliingia sinagogi. Yesu aliingia sinagogi kufanya nini? Alienda kuabudu? Ulisikia sinagogi ni mahali pa kuabudu? Sinagogi ni mahali pa kujifunzia Torati. Amen. Sinagogi ni darasa la Wayahudi wanapojifunzia Torati, lakini ibada ilikuwa ikifanyika hekaluni. Ndiyo maana unamuona Yesu anakuja kufanya vita na wafanyabiashara hekaluni, sio sinagogi, kwa sababu waliacha mahekalu wakaanza kukaa kwenye sinagogi, wanazichunguza sheria. Wakafika mahali watu wakaanza kuvaa zile sheria, yani mtu anavaa karatasi imeandikwa amri zote 10, kwa anatembea amelining'iniza ndani ya kanzu, anatembea akitembea akitembea, kila mashaka ni kama nimevunja moja, analitoa analisoma, hapa sijavunja, analirudisha ndani, anatembea. Yesu amechomoa hiyo, anasema nitaweka sheria zangu ndani ya mioyo yenu. Amen. Fanyika hekalu, usiwe sinagogi. Mungu afanye makao, akae mahali hapa. Ukija kuzungumza naye ujisikie unazungumza na Mungu, sio unaingia hapa unalia machozi ya kujikamua. Mahali penye Mungu hapana machozi ya kujikamua. Yaani ukiingia tu unasikia machozi yanabubujika. Ukiingia tu unasikia maombi yanabubujika. Ukiingia tu unasikia haja yako kuna mahali inaenda. Utajikakamua sana, utatumia nguvu sana. Baba, tulia moyo, tuliza moyo, tuliza moyo. Tunamtaka Mungu asiyeigiza. Amen. Sije nikaona mtu anajikakamua hapa. Unajikakamua kulia? We tulia, siku ya kulia itafika. Utalia bila kikomo. Unajikakamua kulia. Unaanza kujikakamua unene kwa lugha. We. Tulia, tulia, usiende haraka. Maji yatajaa. Mito itafurika ndani. Utakukiingia hapa unakosa cha kumwambia Bwana. Ukianguka magotini unasema wewe ni Bwana, wewe ni Bwana. Wingu linakufunika, nguvu ya Mungu inakufunika. Unasikia kunena kwa lugha mwenyewe bila kusema ta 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 ba ba ba. Acha kutumia akili na nguvu yako. Haya mambo ni ya kimungu. Kwa amri ya Mungu Israeli walienda, na kwa amri ya Mungu waliweka kambi. Watakulazimisha kunena. Mimi kutana na wahubiri wa ajabu sana mimi. Wakihubiri, leo ni siku ya kuombea Roho Mtakatifu. Haya, nena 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 nena. Pokea pokea. We. Roho Mtakatifu ni Mungu, sio hela. Hela ndio unaweza kumwambia mtu pokea, sio Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ana kanuni zake, ni Mungu. Unamkimbiza Roho Mtakatifu kama muwindaji anakimbiza mbwa, kamata kamata. Pokea pokea pokea. Nena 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 nena. Kwa amri ya Bwana utanena kwa lugha, kwa amri ya Bwana utaomba kwa akili. Hakuna kulazimisha mambo ya kiroho. Lazimisha mambo yako ya kimwili, sio ya kiroho. Ya kiroho ni special. We mtafute Mungu.
Jilazimishe kuingia kwa Mungu, sio kulazimisha mambo ya Mungu. Na mimi nataka niwe nanena mpaka Kahama yote isikie ninanena. Kwani nakufaidi nini Kahama wakisikia unanena? Hujaona wanaonena kwa lugha ni wazinzi? Hujawaona? Lugha inakuwa, lugha inazaliwa na inakuwa na inaweza ikafaa lugha. Amen. Kwa usiharakishe mambo, tumwache Mungu atande wingu lake mahali hapa. Usiku ionekane kama wingu, moto unawaka namna hii. Yaani wenye macho ya kiroho wakipita kule barabarani waone kama kanisa linaungua. Amen. Mpaka kesho asubuhi wapite waje wahakikishe hivi lilikuwa linaungua kweli. Wakija wanakuta pana utulivu, mabati yetu yako mazima, hakuna shoti ya umeme wala moto uliowashwa. Wakirudi tena usiku wakute hali ile ile. Wakija tuko kwenye ibada wasikie uwepo wa Mungu. Amen. Haleluya. Kuna mtu ananielewa? Tunamtaka Mungu ambaye kwa amri yake tutaenda na kwa amri yake tutaweka kambi. Israeli walifanikiwa kwa sababu hiyo. Kama wangeenda binafsi peke yao bila mwongozo wa Mungu, kule walikokuwa wanaenda matumaini yangekuwa madogo sana. Wametumia muda mrefu sana kwa sababu ya ugumu wao wa mioyo, sio kwa sababu Mungu hakutaka kuwapeleka, ni kwa sababu ya ugumu wa mioyo. Hawakuwa tayari kutengenezwa mioyo, na Mungu amewaleta ili awatengeneze wawe watu wake. Mungu amekuleta hapa ili akutengeneze uwe mtu wake. Acha kujiangalia jinsia, umbo lako na umri na sijui na maisha yako. Mungu hahitaji hayo. Yeye amekuleta ili akutengeneze uwe mtu wake. Wanaokujua wewe sijui ni mwanaume sijui ni mwanamke, ni binadamu. Mungu anayekujua anajua wewe ni mtu wake. Mungu hana haja na hizo jinsia. Anachotaka ni mioyo iliyo tayari kufanya kazi pamoja na yeye. Amen. Kwa acha kuvurugwa. Acha kuvurugwa. Tuliza akili yako. Tunaposema tunamtafuta Mungu, tusaidie tumpate. Usituvuruge. Amen. Unajua naweza nikawavuruga mkashindwa kumpata nani? Mungu. Yaani watu wanatembea hawaelewi hapa kuna uwepo wa Mungu au hamna. Kuna wakati uwepo wa Mungu unashuka kabisa, unausikia. Unashangaa kwe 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 kwe. Kuna utulivu wa uwepo wa Mungu kuwepo tena hapo? Tayari pameshaharibika. Amen. Naona kabisa ndugu yangu amezama hapa, yuko kwenye tafakari kubwa. Napita hapa hapa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mara namgusa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, nakemea, nakemea. Ina maana kichwa yangu haielewagi kwamba yuko kwenye mazingira gani. Hii kanisa mbona ni kubwa? Hatujaanza kubanana. Mwache mtu awepo kwenye uwepo. Amen. Ukishuhudiwa amelala, ndio unaweza ukaenda kumbinya. Amen. Yaani umeshuhudiwa amefanyaje? Hatujaja kulala, unamshtua. Lakini umeshuhudiwa. Kushuhudiwa nacho ni kiroho, sio kukurupuka tu. Unaweza ukamkatiza mtu maono yake. Tumepokea tofauti, mwingine kausingizi kakija ndo anafunguliwa macho, anaona vitu. Amen.
Nilikuwa na mchungaji wangu mmoja, nilipomaliza kufundisha semina, akasema akasimama madhabahuni akasema, ila huyu Mungu ni wa ajabu. Huyu jamaa unajua amenifundisha kitu sana. Mimi nikaogopa, mchungaji tena namfundisha kitu. Akasema nilikuwa najiulizaga hivi, hili ni pepo au ni shetani? Unajua kuna pepo na shetani. Pepo ni mtumishi, shetani ni muhusika. Kwa hiyo kuna mawili, anaweza akafanya hata kama hajatumwa pepo, ila muhusika mwenyewe akikusudia ndo anakuja. Amen. Akasema nilikuwa nikiwa kwenye uwepo wa Mungu ninaanza kuona kama nalemewa, ghafla ndo naanza kuona vitu. Sasa nikawa nakemea ile hali, najua labda ni shetani ananikandamiza, kumbe ninavyoviona ni vya kimungu. Sasa huyu jamaa amekuja kunifungua mahali nilikuwa nimefungwa, kumbe natakiwa wakati mwingine nilale ili nione, kwa sababu ndivyo nilivyopokea. Amen. Akasema ubarikiwe sana. Akanibariki baraka nyingi sana ambazo siwezi kusema hapa. Alinibariki sana. Kwa hiyo tumepokea tofauti tofauti. Mtu akiwa kwenye utulivu wa Mungu muache, usimtikise, usimgasi. Kwa sababu inawezekana Mungu atashuka kupitia huyu. Amen. Ingawa kuna tahadhari kubwa kwenye maono na ndoto, ni mahali shetani ameweka mitego 99%. Usipoelewa kufafanua umepotea. Amen. Ni lazima uwe na uwezo wa kufafanua. Kama huwezi kufafanua, bora mwambie Mungu, nibadilishie namna ya kuongea na mimi. Kwani mimi nikija kukusemesha Kiingereza na hujui, si unaniambia sijui? Ni rahisi tu. Nimeona watu wengi wakisaidika. Mtu anakuja ananisimulia, mimi nimeota hivi na hivi. Mbona ndoto nzuri tu. Amekuja kijasho kinamtoka chembamba, anahisi kama vile anabebwa makaburini. Mbona hii ndoto mimi naiona nzuri tu. Mtumishi, nzuri. Mimi nimeambiwa sijui ni mizimu. Nikamwambia wewe, kuna mizimu ya hivi. Namuelekeza mtu, naambia hii ina maana hii na hii na hii na hii. Lakini kwa sababu hautakuwa pamoja na mimi siku zote, sitaki usumbufu wa kunipigia simu. Mwambie Mungu akubadilishie namna ya kuongea na wewe, kwa sababu kuna mambo watu hawatakiwi kujua kama Mungu amekwambia. Amen. Akafurahi, akaenda siku mbili tatu, akaelewa, anapiga na simu, anatuma na vocha. Amen. Tumishubarikiwe, mimi nimeelewa kabisa. Yaani vile vile ulivyosema. Nikamwambia sio vile nilivyosema, umeanza kusikia. Shida sio vile nilivyosema, umeanza kuelewa akisema. Namshukuru kwa kweli Mungu, sasa nimeanza kuelewa. Naambia ongeza bidii. Kwa kuna hatari kubwa kama unamtafuta Mungu alafu unataka kuona, unataka kusikia, kuna hatari. Shetani amepitia hapo, aliharibu vikundi vingi vya maombi kwa njia hiyo. Aliharibu wana maombi wengi kwa njia hiyo. Sikia mwingine anasema, nasikia upako kabisa, Roho Mtakatifu ananiambia mimi na huyu twende kwenye maombi, alafu ni jinsia mbili tofauti. Roho Mtakatifu amesema watapinga.
Sinabidi waende kwenye maombi, waende mlimani. Matokeo, siku ya kwanza watarudi salama, siku ya pili hawawezi kutoboa. Amen. Kwa lazima uwe na uwezo wa kuelewa. Ndio maana tunatamani Mungu ashuke kwenye madhabahu. Unajua ni rahisi sana Mungu akishuka kwenye madhabahu, kwenye hekalu hivi, mambo yetu yakawa yanatatuliwa hapa. Ni rahisi sana. Amen. Kwa sababu ni wachache wataenda kumuuliza Mungu nje na hapa. Wengi tutakuwa tukimuuliza hapa, maana anapatikana hapa. Ni mchungaji tu na wazee wake wa kanisa wakiona vipi waende mlimani, wataenda. Akitaka anachambua baadhi ya watu, anaenda nao mlimani. Lakini Mungu atakuwa anapatikana wapi? Hapa. Ni rahisi. Mimi nikiingia namkuta, wewe ukiingia unamkuta, yule akija anamkuta. Ni rahisi sana. Ndio maana tunamhitaji Mungu kwa kiwango kikubwa, na hakuna namna nyingine anaweza kupatikana, ni maombi. Hakuna namna ya kumshusha Mungu akae hapa. Sawa? Ni maombi. Maombi yenye nguvu, yenye tija, yenye hisia za kimungu. Maombi yanayomshawishi Mungu kwamba kweli hawa watu wananitaka. Sio maombi ya kuigiza, sio maombi ya kuekti. Maombi ya kumaanisha. Mungu akikubali akashuka akakaa hapa, tutamfurahia. Hatutakuwa, yani itafika mahali vipindi vya kupangiana vitakuwa vichache, kwa sababu muda mwingi unatamani uwepo wapi? Nyumbani mwa Mungu. Wazee wa kanisa watakosa muda wa kufanya kazi zao. Amen. Unafanyaje kazi mzee wa kanisa wakati watu wanamtaka Mungu hapa? Watu wametoka Lusaka wamekuja kumtaka Mungu hapa. Unaendaje kazini? Mzee Samuel, utaenda saiti kweli? U-turn zimepaki hapo tano. Watu wanamtaka nani? Wamekuja humu wanalia. Wana mambo yao hayaendi, wanataka yaanze kufanyaje? Kwenda. Maana yake wanaitaka amri ya Mungu inayoweza kufanya mambo yao yaende. Unaendaje kazini? Unaendaje kwenye bodaboda Amosi? Watu wako wametoka Dodoma, wametoka Tabora, wako hapa. Watu 50, watu 200 wako hapa wanalia na nani? Na Mungu. Unaendaje? Unauona huo wakati? Ni wakati mzuri na ni mgumu. Amen. Ni wakati mzuri na ni mgumu, kwa sababu ni wakati unaotaka watu waliojitoa. Ndio maana tunafundishana kwa nguvu habari za huyu Mungu, ili yatakapotibuka maji tusianze kusingiziana, tusianze kulaumiana, tusianze kutafutana kwa simu. Mama Amosi, uko wapi? Hujaona hii gari imeingia hapa? Hebu kimbia pale kamuone mzee Mweleki, maana namtafuta kwenye simu hapatikani. Ndio maana tunaambiana mapema. Na mimi ni kama zile naropokaga tu, ni mambo naona. Amen. Usifikiri sioni, naona. Jumapili nilikwambia ufika mwezi wa 8 tutakuwa na watu wanaotoka mbali. Unafikiri naota?
Hebu muombe Mungu ukiwa moyoni mwako umemaanisha, kwa sababu ukimwomba Mungu moyoni mwako umemaanisha, anabadilisha maisha yako kwanza, kwa sababu Mungu hakuweki kwenye kazi ya lawama. Amina. Kwa life yako ina change mapema, unatengenezwa, unatengenezwa ndani na nje, sio ndani tu. Unakuwa smart ndani. Huyu mnamuona huyu atakuwa sio huyu. Amen. Pastor atapatikana kwa nadra. Yaani utakuwa ukienda kwa mchungaji umkuti na yupo umkuti, lakini yeye ndo ile Kiswahili tulikuwa tunaongeaga kabla hatujajua vizuri. Ukitumwa nimewakuta hawapo, we nenda kwa mama John kaombe chumvi, unafika unakuta mlango umefungwa, unarudi unasema nimewakuta hawapo. Umewakuta lakini sasa utamtafuta mchungaji, yupo lakini hayupo, naye yuko huko amejichimbia, nguvu zinatikisa, nguvu zinafanya kazi, anamtafuta Mungu. Atatoka toka kirahisi eti kwa sababu umeenda wewe. Mtaanza lawama, wewe unajua kama mchungaji angejua tulikotoka. Mlitoka wapi? Si ulikuja na njia yako? Mlikuja naye hapo? Eti wakati mnatoka Katoro mlikuja na mchungaji? Si kila mtu alikuja njia yake? Si mmejikuta tu mko huku? Eti mzee ulikutana wapi na mchungaji? Mlipanga kwamba twende pale chini ya mti. Sasa utaanza, oh, tulikotoka na mchungaji siku hizi anajali wageni. Sasa kama wageni ndio wana soko, unataka ajali ambao hawana soko? Muda wa soko unajali bidhaa inayochukuliwa wapi? Hata kama ni mwinjilisti ndani hayuko kwenye fasheni, atapigwa chini tu. Tashangaa niko kule nyuma napigaga makofi tu. Wapo hapo wenye upako wao wanaendesha gurudumu. Kazi ya Mungu haiwezi kulala eti kwa sababu umetoka mbali. Umetoka mbali wapi? Amen. Yaani levo yako ikiwa chini, watachukuliwa walio juu. Ndio maana tunafundishana utafute Mungu kwa nguvu, ili wakati ukifika uwe kwenye levo ya wakati. Zaidi utakuja kulaumu, oh, siku hizi hata maiki yenyewe kuipata ni shida, wamekuja wageni tu ndo wanawapa. Sasa unataka tukupe wakati tunaimba sauti ya kujikunja, wakati wapo wageni wananyoka. Amen. Ni wakati wa kuimba kunyoka. Wapo watu wamejitoa kwa Mungu, wanapiga drums, wanapiga kinanda, kinaeleweka. Lazima na wanaoimba wafanyeje? Waeleweke. Hatutapeana maiki kama leo. Unampa mtu kama Dani eti aimbe, sauti ni ya kuimbia. Wewe niweke kwenye kundi la maombi tu, mimi nikaombage huko. Amen. Lazima ujiandae. Kwa amri ya Bwana Israeli walienda, na kwa amri ya Bwana waliweka kambi. Wewe unafanya kwa amri ya nani? Soma sana Biblia, mzee Moreki, muda unakuja. Hivi vipindi vya somo la kwanza utavisikia tu. Watakuja watu hapa maendisamu, wanajua kufafanua wanajua kufafanua masomo. Likisimama lichama haleluya, haleluya, haleluya. Sasa tunampangaje Moreki? Hayuko kwenye fasheni, inabidi atulie. Hawana tukusanyia tu hela kama amebajaliwa kuwekwa kwenye muhazina, ila kama na huko nako hana fashion, anawekwa kando, watakuja wengine. Sasa kanisa lina watu 500, watu 1000, 2000, ni wakutafuta hapo. Tutalaumiana, lakini lawama zitakuwa za kuku na mwewe. Kuku yuko kwe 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 kwe, kifaranga kimefanyaje? Yaani wewe kwe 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 kwe, ishapita. Praise wameimba. Kwe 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 kwe, apanga mwingine amehubiri. Imeenda. Lazima ujiweke kwenye levo, lazima mtafute Mungu. Tunayemtafuta hapa ni Mungu wa viwango vya juu, naye anatumia watu kama anavyotaka Ya upendeleo. Itafika mahali anaongozwa na Roho Mtakatifu. Jumapili asimame ndani. Roho Mtakatifu anamkamata kila akiumba nimpe Moleki, anagoma. Mwishowe anampa ndani. Jumapili ni fulani. Siku nyingine ajisikia anaambiwa utasema mwenyewe. Huyo ndiye Mungu tunayemtafuta. Amen. Hapa tuko kwenye tizi. Yaani saa hizi tuko kwenye mafunzo. Bado hatujaanza. Bado nataka nikwambie, bado. Nirudie labda tena. Bado sana. Bado tuko kwenye mafunzo. Kwa hiyo kuwa makini, jipange, jiandae. Muda unaokuja hautakuwa wa mafunzo, utakuwa muda wa matokeo. Kama ulichelewa, imekukata. Amen. Ndio maana mimi waga silegei. Na mimi ndio maana silegei. Usifikiri eti maombi naomba tu nikiwa hapa. Hamna. Ninajua wakati unaokuja. Ninajua ninakoenda. Lazima niwe na maombi nyumbani, niwe na maombi hapa, niwe na maombi tuko wote, niwe na maombi binafsi, ili nijiandae na wakati unaokuja, nisije nikamlaumu mtu. Ile nguvu tunayoitaka ni nguvu inayotembea kwa kasi, inaenda na watu walio kasi, sio watu slow slow. Amen. Watakuja vijana hapa wako faster. Ni kama vile naota hivi, lakini ndo nawaambia ukweli. Watakuja watu wako faster na Mungu. Yaani wako faster kutafuta hela, wako faster kumtafuta nani? Kwenye hela utawakuta na kwa Mungu utawakuta. Wakati huo sisi tutakuwa tuko busy. Ndio sasa tumeamka, sasa tumtafute nani? Yaani tunamtafuta Mungu tuliyekuwa tukimtafuta wenyewe. Baba shuka, shuka, ameshuka, wanaanza kufaidika wengine. Wewe uliyesema shuka huoni nini? Ile faida. Itakuwa hatari. Na shetani anaweza akakutumia. Na sisi tukigundua shetani anakutumia, tunakubloku. Kwani kukubloku ni kazi? Ni rahisi tu. Si tunaingia kwenye maombi kwa ajili yako. Hautusumbui. Bwana tunamzuia. Tunakufunga kamdomo nta, unashangaa umekosa kibali kwa kila mtu. Ukienda kwa huyu hakuelewi. Yaani unakuta watu wako busy kama vile umefika Dar es Salaam. Unajua ukifika Dar es Salaam kila mtu yuko hivi. Yaani hata useme jamani naibiwa, wanapita hapa hapa. Kila mtu yuko busy na mambo. Sasa utaona kanisani kama Dar es Salaam. Ukija kwa mzee Moleki unakuta ana mambo tele, hana muda wa kuzungumza na wewe. Unahama unaenda kwa mzee Samuel, ndio kwanza unaambiwa katoka sasa hivi ameitwa na mchungaji. Huyo unarudi unaenda kwa mchungaji, unakuta mchungaji anakuambia nina kikao na wazee wa kanisa. Unaondoka hapo unaenda sio kwa mama nani, unakuta mama nani hii anasema sasa hivi ndio nafunga naenda kwenye maombi kanisani. Umekosa kwa kupeleka umbea. Kwa nini? Tumekubloku. Usituletee shida. Wala usitafute mchawi wako, tutafute sisi wenyewe ili tukufungue. Haleluya. Haleluya. Mungu ni mwaminifu. Mungu anajitosheleza. Kama tutamtafuta kwa nia njema, kwa mioyo ya kupenda, tumpate akae hapa usiku, paonekane kama nguzo ya moto, kama moto, kama kanisa linaungua hivi. Mchana pawe na utulivu, wingu la utukufu. Tutaona mambo makubwa ya Mungu. Tutaona maajabu makubwa ya Mungu. Hakuna mtu atakuja hapa Aondoke na shida yake, maadamu tu amemaanisha ndani, Mungu atajibu. Lakini namna tunavyomtafuta, kwa namna hii tunamtafuta, tunaongeza bidii tu. We hii tunayoomba, hii mikesha ya saa 8 tumeenda kupumzika kwa ajili ya kujiandaa na kesho. Hii ongeza tu shauku ya moyo wako kutaka kumuona nani, ataonekana. Hajawahi kunyamaza, hajawahi kupotezea. Unajua Mungu ni tofauti na binadamu. Binadamu anaweza kuwa unamtafuta na watu wakamwambia kabisa kwamba unamtafuta, alafu akakuona yule akakupotezea, akakata kona. Yaani anajua unamtafuta na watu wamemwambia kwamba unamtafuta. Akikuona pale kama kichwani kona hapo Father James ndio unakuja. Maadamu tu amewahi kufanyaje? Kukuona, anakupotezea. Sio Mungu. Mungu hajawahi kumpotezea mtu. Ukimtafuta anatengeneza mazingira ya kukutana na wewe. Haleluya. Tafadhalini tumuombe Mungu, tumtafute Mungu, anapatikana. Kama wingu la Mungu litashuka likae na sisi mahali hapa, tutamfurahia sana Mungu, tutaona maajabu makubwa ya Mungu. Hata mwaka huu hauishi, watu watasimulia. Nataka nikwambie, mwaka huu hauishi, una jambo la kusimulia ndani ya mwaka huu. Haijalishi imeshafika mwezi wa sita, haijalishi wa sita unaisha, tunaenda wa saba, una jambo la kusimulia mwaka huu. Lazima kuna mtu atasimulia jambo. Tusimame. Yu pekee, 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 Yesu yu pekee, yu pekee, Yesu yu pekee, yeye yu pekee, Yesu yu pekee, yeye yu pekee, yu pekee, yu pekee, yu pekee. Yesu ajua, Yesu ajua shida, anaweza, aweza kutuongoza hapa Jehova, wewe ni Bwana, wewe ni Mungu, wewe ni mtakatifu. Umesema nasi Jehova, umenena nasi Mungu mkuu. Neno lako linatisha kama nini! Neno lako ni upanga ulao, neno lako ni upanga unaokata kuwili, neno lako ni moto ulao. E Bwana, wewe umesema na mioyo yetu, umesema nasi Jehova, umesema nasi Kristo, umesema na sisi e Bwana, umezungumza na sisi, umezungumza na sisi, umezungumza na sisi, umeongea na sisi Bwana, tujalie neema yako.